Block 89.
Ukaribu wewe na watoto wako siuoni.
So unapotengana mtu yote mimi nakuwa nalipokea na sina tatizo nalo. Lakini baada ya matengano inawezekana labda kwa mwenzangu ilikuwa iko tofauti kwa sababu ilikuwa ana play fair kwenye social media, lakini chini anakuwa ukihalisia hafanyi hivyo anachokisema Ya, kwa sababu kuanza kuwa na baada ya matengano pale niko natuma fikia kila mwezi mimi natuma buku mbili dola ujue kama milioni 4 kwa milioni 4 na nusu.
For real? Yo. Oh no.
Of course nasema kama kuna miezi kama miwili mitatu sijatuma, sidanganyi, naongea ukweli na nitazungumza kwa sababu gani. So ikawa kila mwezi hivi natuma tu kama kawaida na nafanya duty zangu kama
Mhm.
Baba.
pale. Mimi nimenunua nyumba na tangia baada ya kutirafiana sikutaka kusema kwamba oh umetirafiana kwenye nyumba yangu jikatae. Unajua hivyo ni ushamba.
Yeah.
Nina nyumba watoto zangu wanakaa, au ningesema bwana kwa sababu mimi naweza kusema naiuza juu kwa juu. Baada ya kutokea hivyo vitu kukawa katikati inapokuja swala la kusema swala la watoto, mama mtu anakuwa tu ushirikiano. Sio, unanielewa?
Yeah.
Lakini mimi kwa akili yangu ndogo nikajua mara nyingi unapotengana na mzazi mwenzako anatumia watoto kama kukuadhibu, kama kukukomesha. So nika sasa so akawa kwanza mwanzo nilimwambia naomba namba ya mawasiliano, niwasiliana na mtu hapo kuhusiana na watoto. Namba ya mawasiliano yeye akakataa yani kwa sababu nikasema basi nimpigie hata beki tatu hapo.
No.
Kwa sababu huwezi kuona mtu mshatengana, huwezi kumpigia mara kwa mara kuongea na watoto.
Anaweza kuona kama unamsumbua.
Okay.
Yeye ni mwanamke alafu pia ana haki ya kuona mwanaume.
Yeah.
Kwa anaweza kuwa na mwanaume wake eti mimi napiga simu nataka kuongea na watoto.
True.
It doesn't sound good. Unaona kabisa kama jamaa anang'ang'ania, anakaa king'ang'anizi.
Yeah.
So kwani kipiga alipokelewi.
One.
Ukiacha hapo kwa kuna mtoto wake mwingine wa kiume, kwamba basi naweza kuwa nampigia mtoto wako wa kiume niongee na watoto zangu. So nikimpigia ama mtoto apokee, imani nikamwambia ukiona kina Tiffah naomba nizungumze pia. Hani ushirikiano utoke, unaelewa?
Unajaribu kufight.
Yeah.
Najaribu kufight. Mimi na kile swala duty zangu nazifanya kama kawaida.
Yeah.
Nikaona sasa mbona inatengenezwa hivyo. So ukitaka kuona watoto naambiwa kama sema uende South. Okay. Sawa, nitakuja South ninapokuwa, lakini sasa mimi nafanya kazi, huwezi kusema muda wote nije South, ni uongo. Na ukienda South mimi nasafiri business, siwezi kwenda peke yangu. Kuna unaweza kwenda kuona watoto na kurudi ukapotea hata milioni 8. Yaani uachia mazagazaga na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini sometimes unakuwa kwa free, unaongea nao kwenye simu daily, unapiga video call.
Video calls.
Yeah, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Ikaenda nikaona sasa mbona inatengenezwa hivyo. Kwa hiyo nilipoona access ya kutaka alafu huku kaka kwenye social media vinaandika kama Diamond sio hataki kuonana na watoto wake nini. Sasa unamwomba access ya kuongea na watoto kwenye simu yake yeye hawawezi kuwasiliana kwa sababu watoto. Na pia kupitia simu ya beki tatu anaminya beki tatu asipokee. So ni swala ambalo limeniuma.
So Uh-huh.
Mhm.
Ila kama ukaushe kaenda. Basi kafika tamu Tiffah alikuwa na passport ya Kitanzania, alafu kiwalali alipokuwa amekaa kule alikuwa ame overstay. Kwa overstay maana alikuwa amezidisha muda.
Okay.
Kwa kuzidisha muda alikuwa anatakiwa, yani pale ilikuwa kuna solution mbili.
Mhm.
Akitoka na mara amedipotiwa arudi mpaka mwaka 2020.
Do.
Do.
Alafu kumbuka ushaweza kuwa na mamake.
Yeah. Na iko shule nini?
Au kwa ili aweze kuanza kusafiri tena labda na passport ya South Africa.
Okay.
Okay.
Kwa ikabidi mimi nikasaini kwa sababu nilikuwa naona alivyoona kuna mizinguzi mingi, nikasema huyu nitamdeport mtoto kwa sababu nilikuwa naweza kupiga simu immigration. Mwanangu Mtanzania upo huko hata kurudishwa. Naomba nimdeport, angelipotiwa angekuja Tiffah angeishi Tanzania, angeishi maisha mazuri kwa sababu babake star.
Yo, you already know. Mtoto mwenyewe star.
Unaelewa? Mimi mwenyewe nimekulia maisha lakini nimekulia fresh.
Unajua Tiffah anaongoza kwa like sister, eh?
Yeah.
Na followers.
Kwa hiyo nikaona lakini kwa nini mdeport mtoto aletwe huko kilazima? Basi mamake akasema bana itabidi tushughulikie masuala ya kupitia kupata passport. Passport ikabidi mimi nikasaini mwanangu apewe passport ya South Africa. Imagine, yani unamtaifisha mtoto kwa sio Mtanzania unajua.
No.
Kwa mimi nikasaini mwanangu awe Msauzi, baridi poa. Alipopata passport, mama anaona kabadilika, anasema tena utaweza kusafiri begi tatu cha South. Sasa cha South wewe ulikuwa unajua kama atakiwa aje. Basi nikaona pengine hajataka kwa sababu alikuwa anatakiwa akuja, mimi nilikuwa napanda naye hata kwenye show yangu Nairobi nilikuwa napanda na Tiffah ile.
Yeah.
Oh.
Nikaona anyway basi nikamwambia sasa mama akawa sometimes na stress, naambia siku stress kwa sababu anafanya makusudi akukomoe.
Yeah.
So nayo ukijiweka hivyo mwache, labda ataka kuwakumbatia mwache. Ikafika ikatakiwa watoto waje tena mwezi wa pili, sio mwezi wa tatu kwa anafunga shule. Shule kwa makini.
Yeah.
Mhm.
Aya, takiwa kuja mwezi wa tatu. Kwanza akasema watoto kule walipokuwa Uganda. Mimi niambieni ukweli. Yeye kwanza mimi wakati kwenye mahusiano naye nilikuwa mtu ambaye namheshimu kwa sababu amenizalia.
Yeah.
So nilikuwa na mapenzi naye. Sisemi kwa simpendi itakuwa ni muongo.
Yeah.
Yeah.
Lakini yeye mwenzangu alikuwa amenizidi mapenzi sana. So na mimi niko na vitu vangu vya kijinga navifanya. Kitu ambacho ashawahi kunifanyia kilikuwa ni kibaya.
Yeah. Yeah.
Unajua alikuwa na date na Peter wa P-Square.
Oho.
Oh, hizo numbers ni za
Eti?
Ngoja nakuja, yeah, of course.
kweli? Hizo numbers ni za kweli?
Of course nishakuta di message nikamwambia kabla hata mimi kuwa na mtoto, isha mtoto, kutoa message nikamwambia Sababu aliacha simu yake afu nikaona usipita huyo.
Okay. Okay. Mama.
Nikafungua nikasoma. Hapo hapokuja nikamsikiliza akanaongea, nikamwambia wewe kumbe
Afu wale si washikaji zako wale jamani.
Mmefanya ngoma pamoja.
una date na huyu jamaa unanizunguka. Lakini mimi nikachukua tu baridi. Nikiacha hivyo mimi yani so mimi kwa sababu niko ni mtu ambaye anafanya vitu vingi nikaona baridi tu poa. Wakati tuna date trainer wake alikuwa na Mkenya. Alikuwa na date naye.
Mama.
Alafu alikuwa anakuja mpaka nyumbani kwangu.
Trainer alikuwa trainer wa nini?
Haiwezekani.
Trainer sio mazoezi madiamond.
Yeah, tizi.
Mpaka nyumbani kwangu.
Hey.
Mimi mpaka picha zingine ninazo.
Oh, hell.
Ila mimi sio mtu wa kujifanya. Mimi siongei hata wanaambia kina kadomo. Sasa yeye mbona vitu vingine vizungumze unaambia it doesn't make sense. Fresh tu. So sikuwa kuweka hivyo. Lakini kiukweli licha ya mambo yote pengine labda mimi nilikuwa ni chanzo kwa sababu mimi nilikuwa ni mwendawazimu kweli kweli. Na yeye alikuwa ananipenda sana, ila mimi nilikuwa nampenda ila sio kama anavyonipenda yeye. Ilivyotokea mpaka ile issue ilivyokuja kutokea ile nini? Mimi sikudanganya, mimi nawaambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi sijai kuacha na mwanamke na kuelekeza.
Preach.
Nakubali.
Yaani kama mimi sijai kuacha na mwanamke.
Kweli? Unaanzaje sasa Alia?
Ila mimi ilivyo napokuwa kwenye mahusiano, mwanamke akinitirafia na mchapa matukio mpaka anaondoka mwenyewe.
Mwenzangu. Block 89.